Wana CCT Jumuiya ya Kikristo Tanzania, ndugu zangu wa Kristo wote nchini Tanzania, ndugu wananchi, nimekaa hapa kwa ajili ya kutoa taarifa rasmi baada ya mkutano wetu mkuu wa 32. Pembeni yangu niko na makamu wa pili wa mwenyekiti wa CCT Taifa. Kulia kwangu niko na katibu wetu mkuu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, na mimi ninayoongea ni Askofu Dr. Stanley Hotay, mwenyekiti wa CCT Tanzania. Tunatoa mapatano ya mkutano wetu mkuu wa 32 uliofanyika hapa Dodoma. Katika mapatano yetu tumeainisha mambo manne. Jambo la kwanza, yalete mbele yenu mapatano haya kama yafuatavyo. Jambo la kwanza, jumuiya yetu ya Kikristo Tanzania CCT kupitia mkutano wake mkuu wa 32 tumepatana kwamba hatufungamani na itikadi yoyote, bali umoja wetu ni mwili wa Kristo unaoongozwa na misingi ya kibibilia kwa kufuata imani na kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Linapaswa kusimamia misingi ya upendo, haki, ukweli, utu wa binadamu na usawa katika tunu kuu za Kikristo. Kutokana na ukweli huo, mkutano mkuu wa 32 wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania na mkutano mkuu wa 32 wa CCT unalaani vikali vitendo vyovyote vya uvunjifu wa haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na matukio ya watu kupotea, utekaji na mauaji yanayoendelea kujitokeza katika nchi yetu siku za karibu kwa wakati huu tuliopo. Ili kudumisha amani kwa kutenda haki, CCT inatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutunza ya kutumia vyombo vyake vilivyopewa mamlaka, majukumu na wajibu kusimamia ulinzi na usalama wa raia, kufuatia na kuweza kufuatilia chanzo na kutokomeza matukio haya kwa kushirikiana na jamii yetu. Jambo la pili, mkutano wetu mkuu wa 32 wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania unaamini katika uhuru wa kuabudu na kutimiza wito wa utume tulioitiwa bila kuingilia wala kubugudhiwa, na kwamba uhuru huo utaendelea kuheshimiwa hadi pale patakapoonekana kuna ukiukwaji wa sheria za nchi au uvunjifu wa amani. Tunaiomba na kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kushirikiana na taasisi za dini kwa misingi ya upendo na kutenda haki, kuheshimu taratibu na sheria za nchi ili kudumisha amani katika nchi yetu. Tatu, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT tumepatana kuwa na sauti ya pamoja na ya kinabii kukemea maovu na kuonya juu ya matendo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu na kutoa ushauri kwa moyo wa upendo pale panapotokea mambo yanayohatarisha amani ya nchi yetu.
na ukiukwaji wa haki za binadamu na mafundisho yaliyo kinyume na neno la Mungu. Nne, tumepatana kuwa CCT kwa kushirikiana na wadau wengine iendelee kutoa elimu ya uraia ili jamii ipate kutambua haki na wajibu kwa maslahi mapana ya nchi na kwa lengo la kutokomeza ukiukwaji wa haki na kukuza uwajibikaji unaoleta maendeleo endelevu kwa jamii yetu yote. Niwatakie wakati mwema, baraka za Mungu na kujiandaa vyema katika mwaka wetu huu wa uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Na wananchi wote tunawataka na kuwatakia amani ya Mungu ipitayo fahamu zetu zote, iwalinde, iwaongoze, tukiheshimiana na kila mtu akimtanguliza mwenzake na kumwona kuwa bora zaidi kuliko yeye mwenyewe. Bwana Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya. Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. MSETO Media, together everywhere.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere. Mseto News.